Arusha sehemu gani na
Arusha nakaa nani Sakina.
Sakina? Si jina la mtu hilo au?
Ndio sehemu inaitwa hivyo.
Kwa nini umeita Sakina? Usiite Mwajuma.
Sijui mimi sio mzee wa kule.
Lakini tunafanya kazi huko. Au kuweza kuulizia labda ukajua kwa nini wanaita Sakina au kuita jina lingine
Hapo ni sehemu ninapokaa. Hapo ninapokaa, ninapofanyia kazi ni sehemu nyingine.
au inaitwaje?
A to Z.
A to Z. Unapokaa Sakina unafanya kazi A to Z.
Eh, A to Z.
Kwa nini hivi? Kwa nini Sakina? Kwa nini A to Z?
A to Z hicho ni kiwanda
Kiwanda
cha Wahindi. Wenyewe wanakiita A to Z. Sasa ukiwauliza wenyewe wanakuambia hiyo ni A to A mpaka Z. Hawakupi maana, wanakuambia tu A mpaka Z.
ya A mpaka Z,
Eh,
mwanzo mpaka mwisho.
mwanzo mpaka mwisho.
Kwa Bi Sakina ndo hakuna jibu,
Sakina ndio hakuna jina. Sijui kiukweli. Sijui kuna mama maarufu anaitwa Sakina hapo, sijui sasa.
ndo ikaja hiyo Sakina.
Eh,
Kwa hiyo hujaoa kule,
sijaona.
unaoa Magomeni Kagera.
Inshallah Mungu akipenda. Bado tunajitafuta.
Ah, unajitafuta.
Eh,
Fanya vizuri bwana, ujitafute kwanza.
mm. Kwa sasa hivi bado. Kwa sasa hivi bado.
Bado? Kwa nini sasa?
Mpaka bado mambo yakae sawa ndio tunaoa.
Mambo yapi?
Maisha yakae sawa.
Maisha yapi?
Haya haya.
Sio tuna kazi bwana unafanya.
Eh, kazi sawa.
Sasa unataka asiokuwa na kazi asemeje sasa? Wewe unafanya kazi A to Z.
Eh,
Sasa mwanzo mpaka mwisho.
sawa.
Hautosheki na kile unachokipata A to Z.
Bado.
Bado.
Mm.
Mpaka ufungue kiwanda chako mwenyewe.
Nifungue cha kwangu. Mpaka nifungue cha kwangu.
Ah, bwana hapo leo. Kama staili yenyewe ndio hiyo.
Eh, sio ile wetu.
Mpaka prosesi za kiwanda chako zikamilike, sio leo.
Da,
Lakini kwa Mungu hakuna kubwa. Unajua Mungu akitaka jambo lake liwe linakuwa tu, watu wanashangaa.
kweli inakuwa. Mm.
Watu wasije wakasema umeiba tu A to Z, basi ndio maana umefungua cha kwako. Hello. Salama, na hali yako? Naam. Ni kweli. So uongo, sijajibu message muda mrefu kwa sababu ya ile kuzongwa. Hata hapa naongea na wewe kuna mtu nampima. Kwa hiyo nikimaliza sema cha kunisaidia nitumie message yote sasa hivi nione hapa dakika moja niifungue. Haya, nifungulie nione sasa hivi. Arusha.
Baridi sasa hivi huko au joto?
Ah, sasa hivi joto. Baridi mpaka mwezi wa 5, 6, wa 7.
Ndio kunakuwa kuna baridi sana,
Ndio baridi. Kama una blanketi hapo basi.
ni tatizo. Okay,
Saa 12 yani baridi yake sio mchezo.
12 inabidi watu wafanye mazoezi sana. Sasa kwenda kazini inabidi inakuwa kazi, au kwa kahawa, pombe inakuwa nyingi sana, na watu kunywa kunywa kahawa, pombe.
Kwa kazi. Ah, mimi situmiaji kahawa wala pombe, situmiaji. Yaani kahawa basi. Labda tu mazoezi.
Sasa nimeona hichi kipimo, unajua, hebu soma vizuri hiyo karatasi ya kipimo, umeongeza kiwango cha damu, huwezi kupata majibu mazuri bwana. Hebu soma alafu unijulishe ulichosoma ndio ulichofanya. Arusha. Haya bwana, sasa mimi na wewe ni miezi mitatu. Mwezi wa kwanza tumemaliza, hatujaona mstari miwili. Nakupa miezi mitatu, lakini miezi mitatu bwana, kula mara moja dawa
Mara moja
asubuhi tu, kula asubuhi tu.
tu.
Kutoka leo tunahesabu miezi mitatu. Ukimisi sasa tusilaumiane. Nilichokifanya nafikiri ni kikubwa. Nimekupa mwezi, tumepima mpaka sasa negative. Au huko tusiseme, tuseme mstari mmoja, hakuna mwingine hata wa dawa. Kwa hiyo sasa nakupa miezi mitatu kuanzia leo. Asubuhi unakunywa maji lita 1, saa 1 kamili unakunywa chaminti, saa 2 4A9, saa 3 4A5 mpaka kesho tena. Lakini saa 12 jioni unakunywa maji lita 1.
Sasa
Maji ni mara mbili, saa 12 asubuhi maji, saa 12 jioni maji. Unafanya shughuli zako mpaka Mungu ajalie tumalize miezi mitatu. Haya bwana, kila la heri.
saa 1 ni programu ile ile, sio? Saa 1, saa 2 mpaka saa 3.
Saa 12 maji lita 1, saa 1 chaminti, saa 2 4A9, saa 3 4A5.
Ndio. Ndio.
Tena una stop mpaka kesho Mungu akipenda tena kama muda huo.
Lakini sasa dawa zimeishia. Hii hapo